Huko Arusha unaambiwa pia kuna uhaba wa chakula. Diwani wa tarafa ya King'ori yeye amesema kwamba kweli watu wana njaa, ila sio kwa kiwango kikubwa na hakuna taarifa ya mtu kufa kwa njaa. Michakato ya kuwasaidia inaendelea na wamepeleka mapendekezo serikalini, wananchi wasaidiwe chakula na wameshaandika majina ya kaya.
Tulizungumza mwanzo Kimi kwamba changamoto ya ukame ni kubwa sana na bahati mbaya inasababishwa mabadiliko ya tabia nchi.
Yeah.
Na si tu sisi Afrika Tanzania, lakini ni changamoto karibia ukanda huu mzima wa Afrika ya Mashariki, kwa maana ya Kenya, izungumze Somalia, izungumze Uganda, izungumze Tanzania pia. Lakini taarifa hizi ambazo tumekuwa nazo, sidhani kama ni tatizo kubwa kiasi hicho. Sidhani kama athari zimeanza kuwa kubwa hivyo.
Okay.
Unajua kuna vitu viwili, ukimwona mtu anaombaomba, ukimwona mtu anagonga hodi kwenye milango ya watu kuomba chakula, aidha ni hana chakula ama ni hana fedha kununua chakula. Hivyo ni vitu viwili viko tofauti. Sasa sisi tuna ukame mfano, lakini changamoto nyingine kubwa ambayo inatusumbua ni swala pia la mzunguko wa fedha, limekuwa ni miongoni mwa changamoto kubwa za watu ambao wamekuwa wakilalamikia.
True.
Lakini kingine cha tatu ni pamoja na swala la kupanda pia kwa gharama za vitu masokoni. Kwamba inawezekana unga tulikuwa tunanunua shilingi 2000 mwanzo, lakini sasa hivi umefika labda 3000. Kwa hiyo inawezekana kipato cha watu pia kinakuwa ni kigumu kuweza kumudu hizo gharama na mengine.